Mtazamaji, moja kwa moja tuko live, tumeweza kukutana na bwana mkubwa hapa, na ukimwona bwana mkubwa, mambo vipi? Kuna watu wanakuangalia live bila chenga kupitia TikTok huko, unawahemu wasalimie kidogo, waambie wewe nani?
Mimi naitwa Fadhili Shabani Nje.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, anasema amesahau jina lake na hapa alipo amelisahau kabisa na hawezi kukumbuka. Bwana mkubwa, kwa nini umesahau jina?
Da. Acha mawazo yamezidi sana.
Umeona, amesema amechekelea, na kama unavyoweza kuona nikuibie tu siri, hii kofia ndo huwa wanatumia kama kikombe kugawana uji jela, na bwana mkubwa anachekelea yuko hapa. Bwana mkubwa wetu ni gani?
Mimi sina timu.
Ehe, kama ulivyosikia anasema hajui lolote kuhusu timu na hapa alipo ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea bondeni.
Ehe, kama ulivyosikia anasema hapa alikuwa anaelekea machinjioni kwa sababu ya kwenda kukusanya utumbo na anafanya biashara ya utumbo na viazi. Hii biashara inakulipa?
Kwa sasa ilikuwa inalipa, iko sasa hivi haiwezi kunilipa.
Ehe, kama ulivyosikia anasema hiyo biashara alishaacha zamani, sasa hivi anauza viazi vya kuchemsha pamoja na mahindi yaliyochemshwa. Bwana mkubwa, mahindi hayo unayapata wapi? Kama ulivyosikia hayo mahindi ni ya wizi na anaiba hivi mashambani humo, na nikuibie tu siri. Unakuwa kwa nini unafanya hivyo?
Kwa hali ya uchumi.
Kama ulivyosikia anasema haiogopi serikali, na kama unamsikia waje tu kwa hiyo wamshike, na yuko tayari. Na hapa alipo anasema anaweza kakiwasha muda wowote. Na kuna mkubwa, kwa nini uiogopi serikali?
Serikali yetu haiendi matamu na kusaidiana.
Ehe, umeona amethibitisha vyema kabisa, anasema ameiba mapela na yapo kwenye begi lake kama unavyoweza kuona mapela yapo kwenye begi hapo, na anachekelea kama unavyoweza kuona. Na yupo ndugu yake hapa, bwana ndugu yake njoo bwana mara moja. Bwana mambo vipi? Naona mpo ni ndugu yako huyu jamaa. Ehe, kama unavyosikia anasema na yeye wametoka kijijini, wameuza mashamba, wamekuja huku, hela zote wamepeleka kwa wanawake, na hapa walipo wanashauriana wafanye nini. Bwana mkubwa, kwa nini nyinyi mnakuwa mnachezea hela kwa wanawake?
Sasa si hatuna hela.
Kama ulivyosikia anasema hela walikuwa nazo, wameweza kunywea pombe, na hapa walipo sasa hivi wamelewa kama unavyoona. Amelegea mtazamaji, hana lolote hapo. Unaweza kufikiria wanawaza, wana mawazo ya maana, ni washenzi washenzi. Bwana mkubwa huyu kama unavyomuona, kidevu kama nyama ya nyongeza, ametulia hapa. Taarifa ya habari. Taarifa ya habari, wanaarifu taarifa ya habari. Mtazamaji, tuko live moja kwa moja, tuko live moja kwa moja. Bwana mkubwa, taarifa ya habari, usio na wasiwasi. Sawa.
Wewe ni tata bwana. Sasa mbona ndugu yangu amekuja hapa mambo yenu
Mtazamaji, labda nikuachie, tuko moja kwa moja mtazamaji wa Lupyana Classic, tuko live moja kwa moja. Kama unavyoweza kuona wamenikimbia wale, wanaenda kufanya biashara zao za ubuyu na mikwaju, wanatoka kijijini huko, wamekula nauli wamelia kacholi. Nikikuripotia matukio haya live moja kwa moja bila chenga.
Allah! Allah!